Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi, na leo nitachangia kwa masikitiko makubwa sana, hasa nikikumbuka kwamba mwaka jana wakati kama huu nilikuwa na naibu wangu Mheshimiwa Mwalimu Birago, lakini leo hatunaye. Kwa hiyo napenda tu niseme kwamba nina masikitiko makubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kunukuu mwanasayansi maarufu wa Kijerumani Bwana Albert Einstein ambaye alisema dunia itaharibiwa sio na watenda mabaya bali kwa ukimya wa watu wema wakati maovu yanatendeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Elimu ni wizara yenye wasomi wengi kuliko wizara zote Tanzania. Kwenye kamati yetu ambayo mimi ni mwanachama au ni mwanakamati, Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ile imejaa maprofesa. Maprofesa ambao ndio ambao wanakaa kimya wakati wanaona mfumo wetu wa elimu unaharibika. Lakini vile vile maprofesa hawa wanaongozwa na Profesa Ndalichako ambaye ninaamini ni msomi mzuri, lakini hatuoni elimu hii ikibadilika, mfumo wa elimu ukibadilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu ni kama kiwanda. Hauwezi ukapeleka mua kiwandani ukatoka mua, lazima utoke sukari. Leo hii wanafunzi wanaanza nasari mpaka anamaliza darasa la 7 hajui kusoma wala kuandika. Amepoteza miaka 7 yote. Na ndiyo sababu naunga mkono alichokisema Mzee Kishimba pale kwamba sasa hivi elimu badala ya kuwa ufunguo wa maisha umekuwa kifungo cha maisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani. Kwa mfano tunapoongelea elimu lazima tuongelee ubora wa elimu. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ambapo sera ya elimu ambayo ndio inatuongoza, inatoa mitaala, inatoa vitabu. Sera hii tumeipigia kelele ya mwaka 95 kwamba ilikuwa imepitwa na wakati. Imekuja sera ya mwaka 2014, sera ambayo hata miaka 4 haijaisha tayari inaanza kufanyiwa maboresho. Na waziri anatuambia kwamba inafanyiwa maboresho kwa sababu haikupitwa kwa wadau. Haingii kichwani. Kwa sababu gani haikupitishwa kwa wadau? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tunatumia sheria ya mwaka 78 ambayo ilitumika kwenye sera ya mwaka 95 na inaendelea kutumika kwenye sera ya 2014. Na ndiyo sababu mimi binafsi najua kwamba huwezi kuwa na sheria bila kuwa na sera, na kwa maana hiyo sera inavyotengenezwa ndio mnakuja kutengeneza sheria. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya mwaka 2014 imesema bayana kwamba watoto watasoma mpaka darasa la 6, halafu baada ya hapo wote wataenda sekondari, ndio tunaita elimu msingi. Leo hawaitekelezi, na hawaitekelezi kwa kisingizio. Waziri ukimuuliza atakwambia kwa sababu sheria haijabadilika. Then tunauliza which come first, sheria au polisi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wakubali kwamba walizembea na hizo mabilioni ya pesa yaliyotumika kutengeneza hiyo sera ya 2014, watuambie kodi za wananchi kwa nini zinatumika bila wao kuwa na mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba wanapotengeneza sera wanaenda kwanza kuijaribisha, halafu baadaye ndio inakuwa sera kamili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tukizungumzia swala la ubora wa elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hiyo sera sasa kuwa na matatizo, wamekuwa na miongozo sijui kitu mambo mengi sana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano ukisikiliza waraka namba 5, na wakati huo nadhani kamishna wa elimu alikuwa profesa nimesahau jina lake, lakini alikuwa ni Profesa Bhalalusesa. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaposema mwanafunzi hawezi kufukuzwa shule mpaka akae nje ya shule, yani amekuwa mtoro kwa siku 90 mfululizo, siku za weekdays. Hii ina maana miezi 4 kamili, kwa sababu kama ni mwezi mmoja una siku 22 za kwenda shule times 4, yani miezi 4. Huyu mtoto akienda kwa mfano siku ya 86 bado afukuzwe. Halafu mnataka sera hii au waraka huu uwe applicable pia kwenye shule za private. Haiwezekani. Hakuna mwalimu mwenye shule yake ya private atakayeruhusu upuuzi wa namna hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nadhani haya mambo ndio sababu tunasema Tanzania, mimi huwa sielewi tunaelekea wapi. Lakini jingine, wanasema kwamba mwanafunzi hawezi kufukuzwa mwaka anaofanya mtihani wa kumaliza shule. Yaani kama uko darasa la 7, uko form 4, uko form 6, huwezi kufukuzwa.
Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, na hii imepelekea kukithiri kwa maadili, upotofu wa maadili kwa sababu, au kuporomoka kwa maadili kwa sababu mwanafunzi wa form 4, mwanafunzi wa form 6 akijua anafanya mitihani anaweza hata akaamua kumpiga mwalimu kwa sababu anajua hatafukuzwa mpaka mahakama ithibitishe. Hiyo mahakama inathibitisha saa ngapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo ambayo tunadhani hayajakaa sawa sawa. Nikitoka hapo Mheshimiwa Mwenyekiti, nije sasa kwenye matatizo makubwa ya walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nina barua ya mmoja wa walimu, hajapandishwa daraja toka mwaka 2003. Amekuja kupandishwa juzi, yani mwezi huu wa 4 ndo amelipwa mshahara wa kwanza kwa kupandishwa cheo toka 2003. Anapokea shilingi 140,000 mpaka juzi amekuja kupokea shilingi milioni 1 sijui na laki ngapi. Barua ziko hapo na barua ameandika several times. Sasa wako walimu wa namna hii wangapi? Kwa hiyo mimi nitake kujua, nitampa waziri husika atuambie ni kwa sababu gani wanawadhalilisha walimu kiasi hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba sana, walimu ndio kila kitu. Kwa hiyo niliombe sana serikali iache kuwadhalilisha walimu. Lakini jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kuzungumza ni swala zima la bodi ya mikopo ya juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumelizungumza na jana kwenye hotuba na hata kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, bodi ya mikopo ya elimu ya juu inapata fedha nyingi sana, which is very good. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi takriban zaidi ya asilimia 50 kwa mwaka huu, asilimia 52 zinaenda kwenye bodi ya mikopo. Ile miradi halisi ya maendeleo kuanzia shule za msingi mpaka elimu ya juu. Ndio sababu unaona majengo mengi ya vyuo vya elimu ya juu pamoja na vyuo vya walimu haitekelezwi kwa sababu fedha zinaenda kwenye bodi ya mikopo. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba vote ya bodi ya mikopo iwe peke yake ili tujue kwanza ufuatiliaji. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wala haingii akilini. Kwa sababu gani tume ya TANESCO, ya UNESCO ambayo iko chini ya wizara hii ina voti yake na inapokea shilingi bilioni 2 tu, lakini bodi ya mikopo inapokea takriban bilioni 500. Sasa kwa nini isiwe na voti yake? Lakini kikubwa zaidi tunachozungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, hii bodi ni lazima iwekewe voti yake peke yake ili tuone ufuatiliaji kwanza wa upokeaji wa fedha zinazorejeshwa, lakini vile vile fedha ambazo zinatoka. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile natambua kwamba kuna miradi ya maendeleo mingi sana. Yaani kwa hiyo bilioni 863, bilioni takriban 400 ndio zinabaki. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kusikitisha, miradi ya muhimu kama ya vyoo, ya usafi, wamepeleka fedha za nje tu ndo zinaweza kuhudumia. Kwa hiyo leo tunahitaji wahisani waje watuchimbie vyoo, haiwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jambo muhimu sana ambalo nadhani linasa. Lakini Mheshimiwa, la mwisho, najua kengele karibu gonge, la TET. Mheshimiwa Mwenyekiti, wengi wameongelea kuhusu vitabu. Mimi ushauri wangu, haiwezekani mtakuwa mnawafukuza tu wakurugenzi, lakini sio sawa sawa. Haiwezekani TET wawe ndio wachapishaji, wawe ndio editors, wawe ndio evaluators na wawe ndio wana approve. Haiwezekani, haiko mahali popote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi langu ni kwamba lazima kuwe na independent organ ambayo itakuwa inapitia hivyo vitabu, na atakayejulikana editor ambaye amehariri vibaya, huyo ndio achukuliwe hatua. Kama kwa mfano kwenye Sumatra, mtu Sumatra haiwezekani Sumatra iwe inamiliki mabasi yenyewe, haiwezekani. Kwa hiyo na huku haiwezekani watu hao TET ndio hao hao watunge vitabu, ndio hao wasambaze, na ndio sababu tunapata matatizo. Lakini la mwisho Mwenyekiti, nilikuwa naomba sana wizara sasa hivi wanataka kupeleka vitabu mpaka China, wakati humu ndani hamjapeleka vitabu kwenye shule za private, mnaendaje China? Lakini vile vile
Asante, mengine utaandika.